Pesa za umma zimetolewa benki, zimepelekwa benki binafsi ndani ya siku moja. Waziri Tibaijuka amepewa bilioni 1 na milioni 600. Mwanasheria mkuu Chenge amepewa bilioni 1 milioni 600. Afisa katika ofisi ya rais anaitwa Shabani Gurumu amepewa milioni 800 sijui ngapi. Askofu sijui padre nani, maafisa wa umma, Ngeleja mbunge na wengine wamepewa pesa ndani ya siku moja, zimetoka shilingi bilioni 78. Zinazodaiwa ni fedha za binafsi, lakini waliohongwa hizo pesa ni maafisa wa umma, ni mawaziri, ni wabunge, maaskofu wetu. Pesa za umma. Hizi fedha ni fedha za wananchi wa nchi hii. TRA wamesema hizi ni fedha za umma. CAG, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, amesema hizi ni fedha za umma. TAKUKURU wamesema hizi ni fedha za umma. Watu pekee wanaodai kwamba hizi sio pesa za umma ni wale waliohongwa, wale ambao taarifa hii inaonyesha wamepewa mabilioni, kama gazeti moja lilivyosema, wamevuna mabilioni ya IPTL. Hao pekee ndio wanaosema hizi ni fedha binafsi. Waheshimiwa wabunge, mpaka mahakama imepata mgao, majaji milioni 400. Ukiuliza za harusi milioni 400 katika shirika, katika swala ambalo limekuwa na mgogoro kwa miaka karibu zaidi ya 10 na ngapi, majaji wanapewa mamilioni. Tunahoji, mnasema hizo ni fedha binafsi. Rushwa tupu, rushwa tupu. Na kwa sababu ni rushwa tupu, Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, lazima watu wawajibike, lazima watu wawajibike. Sasa nimesema aliyezungumza habari ya kwamba ilipwe ni Prosper Mbena, katibu wa rais. Sasa tunafahamu utaratibu wa kumwimpeach rais ni mgumu. Tuanze na waziri mkuu ambaye tunamweza humu ndani. Wakati tunafikiria namna ya kumwimpeach huyu aliye authorize malipo mabilioni haya, tuanze na hawa ambao tunawaweza: Waziri mkuu, mwanasheria mkuu, Profesa Mwongo, Profesa Tibaijuka, nani, majizi yote yaliyotajwa humu tuanze nayo. Hawa tunawaweza, hawa tunawaweza, na tunawaweza kwa sababu taarifa ya kamati imesema hawa wawajibike. Hawa
Kwa vipi Mwanaswahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Kuna video moja ambayo imekuwa posted kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram na makamu mwenyekiti wa Chadema ambaye anajulikana kama John Heche. Sasa hapa John Heche ameposti video ya aliyewahi kuwa mbunge wa Singida ambaye anajulikana kama Tundu Antipas Lissu, ambaye wakati huu ni mwenyekiti wa chama pinzani nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Chadema. Lissu hapa alikuwa anaongea kuhusu scandal ya Tegeta Escrow ambapo taifa la Tanzania lilipoteza mabilioni ya fedha. Sasa hii ni issue ambayo ilipelekea wengi kujiuzulu na vilevile taifa la Tanzania kupoteza mabilioni ya fedha. Sasa Tegeta Escrow ilikuwa kashfa kubwa ya ufisadi ya mwaka wa 2014 nchini Tanzania ambapo zaidi ya dola za Kimarekani milioni 250, takriban shilingi bilioni 300 zaidi, zilichotwa kinyume cha sheria kutoka kaunti maalum ya escrow iliyokuwa Benki Kuu BOT. Pesa hizo zilikuwa zinabishaniwa kati ya TANESCO na IPTL, zilihamishwa na kupewa IPTL na PAP badala ya kurudishwa serikalini, jambo lililosababisha kujiuzulu kwa viongozi na kuvunjwa kwa baraza la mawaziri. Sasa hapa pesa hizo ziliwekwa kwenye akaunti ya escrow, yani akaunti ya muda, kufuatia mgogoro wa kisheria kati ya shirika la umeme Tanzania TANESCO na kampuni ya kufua umeme ya Independent Power Tanzania Limited IPTL.
Fedha hizo zilichukuliwa kinyume cha taratibu kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT na kuhamishwa kwa kampuni ya Pan Africa Power Solution yani PAP. Uchunguzi ulionyesha rushwa kubwa zaidi na uhujumu uchumi na kusababisha kashfa hiyo kuitwa escrow scandal. Kwa ufupi, ilikuwa ni kashfa ya uporaji wa rasilimali za umma iliyohusisha watumishi wa serikali na vilevile wafanyabiashara kutoka nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kwenye video hii Tundu Lissu alikuwa anaongea kuhusu ishu hiyo nzima. Wakati ule alikuwa mbunge wa maeneo ya Singida kabla ya yeye kupoteza ubunge katika taifa la Tanzania. Sasa hapa alikuwa anapambana na uwizi wa mabilioni ya Tegeta Escrow. Sasa kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, John Heche amepandisha picha ama video ya Tundu Lissu akiwa bungeni akiongea kuhusu wale ambao walihusika katika scandal ya Tegeta Escrow, na akaandika hivi: wahaini, wala rushwa, mafisadi na majizi wako mtaani wanalindwa na kupigiwa saluti. Mwenyekiti wetu mtu mwema, mpigania haki na mzalendo yuko gerezani. Inakuwaje huyu mtetezi wa Watanzania anaumizwa na waovu na sisi tuko kimya? Kila Mtanzania anapaswa kutimiza wajibu. Sasa hapa anajaribu kuongea kuhusu kesi ambayo inamkabili kiongozi wa upinzani nchini Tanzania ambaye anajulikana kama Tundu Antipas Lissu, kesi ya uhaini ambao bado unaendelea katika mahakama kuu katika taifa husika. Sasa hapa anasema kuwa Watanzania wamenyamaza na Tundu Lissu anakomolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Anasema kuwa mwenyekiti wetu mtu mwema, mpigania haki na mzalendo yuko gerezani. Inakuwaje huyu mtetezi wa Watanzania anaumizwa na waovu na sisi tuko kimya? Kila Mtanzania anapaswa kutimiza wajibu. Sasa hapa ndio mahala sasa tunajaribu kujiuliza wajibu anamaanisha nini, ama ile hali ya kuwajibisha serikali husika ama serikali ambayo iko mamlakani. Sasa hapa ameongea ndio, na kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye video hii ambayo imetembea kwa kasi zaidi kwenye mtandao wa kijamii. Saria MO17 anasema hadi Mbowe anaogopa, we are blessed to have this man. Sasa pale kwenye video aliyewahi kuwa pia mbunge nchini Tanzania ambaye anajulikana kama Freeman Mbowe pia alikuwa bungeni na ameonekana kwenye video hii. Kaka JTZ 2007 anasema Lissu ni mwanaume, alitakiwa azaliwe mkoa Mara, sio Singida. Alafu Truly Dixie 18 anasema God protect this guy, we love you. Gerincha Boy 31 anasema hapo bungeni watu wanapiga sana hela kama round hii. Alafu akaweka emoji ya mtu ambaye ameangua kilio. That's Focus Forever anasema kipindi hicho bunge ni bunge na sio kikao cha familia kama sasa hivi. CS Life underscore TZ anasema huyu ndo raisi wangu mimi. Tap_wild_J anasema hakika hili ni bunge, akanyosha mikono juu. Leticia_CC anasema nikimuona kimama yani jizi jike nashikwa na asira hatari, akaweka emoji za mtu ambaye ameangua kilio. Lucas Smart Food Products anasema fikiria akili hii ipo gerezani, alafu wale wanaotakiwa kuwa gerezani wapo mtaani wanakula maisha, inauma sana. Alafu akaweka emoji za mtu ambaye ameangua kilio. Betty Rugomalila anasema huyu baba nikimuona hivi nalia sana, akaweka emoji ya mtu ambaye ameangua kilio. One Oliver Underground Giroud anasema unajua kwa nini haujasikia mashehe wamepata mgao ila maaskofu umewasikia, tafakari. Alafu akaweka emoji ya mtu ambaye ameangua kilio akanyosha mikono juu. Mwiza_koma anasema mamae moto wake Lissu sio wa kitoto aise. Baraka de Silva anasema kwanza hapo kwa maaskofu wetu, shame on you, ndo maana hawana nguvu ya kutetea haki. Banifa Dex anasema tunaishi maisha tusiyostahili, lakini inaonekana kama ni kawaida kabisa na tumeridhika. Mwingine hapa anajulikana kama Barasa Morris 295 anasema ukuu wa Mungu udumu ndani ya mwana wa Afrika. Alafu Mayunga Jackson anasema tumebarikiwa kama taifa kuwa na huyu mtu, Mwenyezi Mungu azidi kumlinda Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Mwiliki Mama Nue JR anasema this is real hope to every Tanzanian whose thinking capacity is good. Tete Innocent anasema natilia shaka Mbowe alikuwa msaliti muda mrefu sana, possibility ama possibly hata huu mgao alipewaga. Topi Ndoma anasema ana nafasi yake kwa Mungu kubwa. Sasa ni baadhi ya wale ambao wanadondosha comment zao kwenye video hii ambayo imedondoshwa kwenye mtandao wa kijamii na makamu mwenyekiti wa Chadema ambaye anajulikana kama John Heche. Sasa John Heche hapa amepandisha video moja ambapo Tundu Lissu alikuwa anaongea bungeni kuhusu skendo ya Tegeta Escrow. Sasa hapa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipoteza mabilioni ya fedha. Sasa ni fedha ambazo zilichukuliwa kinyume cha taratibu kutoka kwa Benki Kuu ya Tanzania yani BOT na kuhamishwa kwa kampuni ya Pan Africa Power Solution. Uchunguzi ulionyesha rushwa kubwa na uhujumu uchumi na kusababisha kashfa hiyo kuitwa escrow scandal. Alafu kwa ufupi, ilikuwa ni kashfa ya uporaji wa rasilimali za umma iliyohusisha watumishi wa serikali na vilevile wafanyabiashara kutoka nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mwaka wa 2014 na inaaminika kuwa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipoteza zaidi ya dola za Kimarekani milioni 250 sawa na bilioni 300 na za nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo utaniambia unajisije kutokana na video hii ambayo imewekwa kwenye mtandao wa kijamii na John Heche anawakumbusha Watanzania kuhusu scandal ya Tegeta Escrow pale ambapo Tundu Lissu alikuwa anaongea katika bunge la Tanzania akifichua ama akitaja majina ya wahusika wakuu katika hii scandal ambayo ilifanyika mwaka wa 2014. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare.
Pesa za umma zimetolewa benki, zimepelekwa benki binafsi. Ndani ya siku moja Waziri Tibaijuka amepewa bilioni 1 na milioni 600. Mwanasheria Mkuu Chenge amepewa bilioni 1 milioni 600. Afisa katika ofisi ya rais anaitwa Shabani Gurumu amepewa milioni 800 sijui ngapi. Askofu sijui padre nani, maafisa wa umma, maafisa wa umma, Ngeleja mbunge na wengine wamepewa pesa ndani ya siku moja, zimetoka shilingi bilioni 78 zinazodaiwa ni fedha za binafsi, lakini waliohongwa hizo pesa ni maafisa wa umma, ni mawaziri, ni wabunge, maaskofu wetu. Pesa za umma. Hizi fedha ni fedha za wananchi wa nchi hii. TRA wamesema hizi ni fedha za umma. CAG, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, amesema hizi ni fedha za umma. TAKUKURU wamesema hizi ni fedha za umma. Watu pekee wanaodai kwamba hizi sio pesa za umma ni wale waliohongwa, wale ambao taarifa hii inaonyesha wamepewa mabilioni, kama gazeti moja lilivyosema, wamevuna mabilioni ya IPTL. Hao pekee ndio wanaosema hizi ni fedha binafsi. Waheshimiwa wabunge, mpaka mahakama imepata mgao, majaji milioni 400. Ukiuliza za harusi milioni 400 katika shirika, katika swala ambalo limekuwa na mgogoro kwa miaka karibu zaidi ya 10 na ngapi, majaji wanapewa mamilioni. Tunahoji, mnasema hizo ni fedha binafsi. Rushwa tupu, rushwa tupu. Na kwa sababu ni rushwa tupu, Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, lazima watu wawajibike, lazima watu wawajibike. Sasa nimesema aliyezungumza habari ya kwamba ilipwe ni Prosper Mbena, katibu wa rais. Sasa tunafahamu utaratibu wa kumwimpeach rais ni mgumu. Tuanze na waziri mkuu ambaye tunamweza humu ndani. Wakati tunafikiria Wakati tunafikiria namna ya kumwimpeach huyu aliye authorize malipo mabilioni haya, tuanze na hawa ambao tunawaweza: Waziri Mkuu, Mwanasheria Mkuu, Profesa Mwongo, Profesa Tibaijuka, nani, majizi yote yaliyotajwa humu, tuanze nayo. Hawa tunawaweza, hawa tunawaweza, na tunawaweza kwa sababu taarifa ya kamati imesema hawa wawajibike. Hawa